Woyo woyo, mambo vipi mfaji yetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana, kuhabarishana habari kemkem ambazo zinakuwa zina trending hapa na pale, hususan katika mitandao ya kijamii duniani kwa ujumla. Tunakusogezea kiukaribu kabisa na kwa urahisi hapa hapa Fety Media. Fety Media tunawapenda sana na nikukaribishe tu kwa ambaye ni mtu mpya au mfaji wetu mpya ambaye amejitokeza kwa ajili ya ku view video hii. So kitu ambacho ningekushauri kifanye ili uendelee kuwa karibu na sisi Fety Media ni kusubscribe, kuturn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Kitu kingine tu, kama ni mdau ambao alikuwa na sisi toka Fety Media inaanza, lakini kupata bahati au kuweza kusubscribe channel ya Fety Media, basi nawe nakuomba ufanye hivyo hivyo, kusubscribe, kuturn on notification ikuwezeshe kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu kwa uharaka kabisa kutoka hapa Fety Media. Share links kwa marafiki, majirani, nani na nani, ili wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen maeneo haya ya Fety Media. As you know, huwa siwagi peke yangu, niko na mwenzangu ambaye kuna jambo zito kidogo ambalo limenifanya mimi na yeye na hata pia wewe linakuhusu. That's why we are here kwa ajili ya kuhabarishana habari kem kem. So kitu cha msingi tu ni kukaa na sisi mpaka pale mwisho ili kwenda kujua ni kipi ambacho tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja tunakwenda kupa habari nzito kidogo ambayo inatikisa kwa sasa katika mitandao ya kijamii duniani kwa ujumla, sana sana hapa Tanzania. Ni habari kubwa ambayo inamuhusu msanii mkubwa tu kutoka hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Rayvanny na Marioo umo, na Marioo pia ikimhusisha na binti wa Kajala, si mwingine bali ni Paula Kajala. So kitu cha msingi tu ni kwenda na sisi moja kwa moja mpate kuunderstand zaidi kile kitu ambacho tunakizungumzia siku hii ya leo, ambapo kama nikudokeza kinahusu watu hao watatu, Rayvanny, Marioo pia na ex wa Rayvanny Bi Paula Kajala. Niko na mwenzangu ambaye atakuja kujitambulisha ni nani, and then moja kwa moja bila kukuchosha, bila kukuboa, tunakusogezea habari hii, tunakuwa tunakuielezea kiundani zaidi upate kuunderstand what is what hapa hapa Fety Media. Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Salama salama. Pengine kwa majina yako unafahamika kwa jina lipi na vile vile unashughulika na nini haswa hapa Fety Media?
Okay, mimi naitwa JR Asti, ni mdau wa habari hapa Fety Media ambayo tunahusiana na masuala ya burudani pamoja na mikasa. Kwa hiyo kikubwa tu niwakumbushe kwa yule ambaye anataka kujiunga na familia ya Fety Media, kwa mara ya kwanza atasubscribe na pia atabonyeza alama ya notification ama alama ya kengele, ili atakuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu pindi tunapokuwa tunaziachia, yeye anakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuziona. Yeah.
Alright, nashukuru sana kwa kujitambulisha na watu wamepata kujua ni nani, na nafikiri sauti yako sio ngeni kwa watu wengine ambao ni wadau wetu wa Fety Media.
Yeah.
Bana, moja kwa moja tuchochee tu katika habari ambayo imenifanya mimi, wewe na yeye ambaye anafuatia sasa hivi ametega sikio lake ili apate kujua ni kipi ambacho tunakwenda kuizungumzia. Ni kuhusiana na habari kubwa ambayo inamuhusu Rayvanny. Kwanza tukimzungumzia Rayvanny pia na aliyekuwa mpenzi wake, hapa ninamzungumzia Paula Kajala. Pengine unawazungumziaje watu hawa wawili?
Rayvanny na Paula walianza ghafla, lakini penzi lao lilishamiri na watu wengi sana walifurahia kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ya, watu wengi walienjoy the way vile. Kwanza Rayvanny alikuwa sio mtu wa skendo, kama unamfuatilia sana, sio mtu wa skendo. Kwa hiyo kuwa na Paula watu wengi walitarajia watafika mbali, na hatukujua chanzo ni nini cha kuachana na mke wake, kwa sababu mke wake pia ni mzuri, Faima, kwa hapo kipindi hicho. Lakini pia kuna watu walikuwa wanajiuliza mengi sana, inakuwaje mpaka Rayvanny amemwacha mtoto mzuri? Si unajua siri za familia bwana, sisi hatuwezi jua ya ndani kabisa. Baada ya kuwa na Paula, basi watu wakajua ndo atadumu naye. Pia tukaweza kuona penzi limeenda kwa muda mfupi likazima. Watu wengi wakajiuliza hii ni kiki au vipi? Kwa hiyo tukaweza kuona amekaa kimya kwa muda mrefu kidogo, mpaka Harmonize akaja kurudiana na Kajala Masanja, hatukuweza kuona tena. Tukaweza kukuta tena amemrudia mkewe. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho alipitia na watu wengi walifurahia, lakini naona baada ya kumrudia Faima imekuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye amemzalisha. Kwa hiyo huwezi kumzalisha mwanamke afu ukamkimbia, inakuwa so, yani ni vizuri sana kwa sababu wamerudiana wawili, wanakuwa wanatengeneza familia na mtoto wao.
Kwamba kwa upande wa Rayvanny kidogo kipindi hicho anaanza relationship na binti wa Kajala Masanja ambaye ni Paula, ni mtu ambaye alikuwa sio mtu wa maskendo hapa na pale, lakini bado kuna watu mpaka leo hawataki kuamini kama ile dating ya Huyu Paula na Rayvanny walikuwa katika mahusiano. Watu bado wanakuambia zile zilikuwa ni kiki kwa ajili ya kubusti muziki wake upate kwenda kusogea mbele. Pengine unadhani kwa upande wako, kwa nini watu bado wame stick na iko kitu katika akili zao kwamba wale hawakuanga wapenzi kipindi hiko?
Sijajua ni kwa nini watu wamenani hivyo, lakini ukiachana hata na maisha ya usanii pia na wenyewe pia ni binadamu. Kwa hiyo maisha ya kawaida yanaishi na kama binadamu, kuwa katika mahusiano ni kitu cha kawaida, ushaona. Hususan pale ambapo unakutana na mtoto wa kiume na wa kike. Na kwa kipindi kile hiyo mimi sikubaliana na kiki kwa sababu Paula alikuwa ni kama yupo timu pinzani hivi. Kwa hiyo asingeweza kwenda sehemu nyingine kutafuta kiki na watu wanamwangalia mpaka watu wanapeleka na polisi mzee, afu useme kiki. Hamna kitu kama hicho.
Lakini tunafahamu kwamba Bongo akimwaga yao kwa kweli mpaka masuala ya polisi yao hayashindikanagi.
Lakini ukiangalia kwa upande mwingine pia Rayvanny na Harmonize walikuwa na tofauti ambayo ni ipo kabisa, ilikuwa inaonekana hawa wana tofauti watu wawili. Na ndio maana walikuwa wanaleteana visa, ushaona. Hata ukiangalia siku ile Rayvanny alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na ile issue. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinamuuma sana. Kitu cha ukweli, ingekuwa kiki hata singezungumzia.
Sawa sawa. Tukiachana na habari ya mapenzi yao, yani after wao ku block up mahusiano yao au kuachana, tukaja kuona bwana Rayvanny amerudisha naniliu kwa mke wake. Naweza kumzungumzia mke kutokana na ashazaa naye na walikuwa wako kwenye mapenzi, lakini kutokana na mambo hapa na pale wakaja kuachanaga. Lakini kwa sasa tunaona wako pamoja, na juzi kati tukaona amemchora na tattoo. Mambo yalikuwa mengi mtandaoni kwamba jamani, hili penzi hili haliwezi likadumu tena, lakini ghafla tukaona watu wamechorana matattoo. Pengine nadhani tattoo ni ishara ya nini katika mwili wa mwanadamu, especially kwa msanii mkubwa kama yeye?
Mimi kwa upande wangu mimi sioni umuhimu wa tattoo, ila wanaweza kudumu kwa sababu mtu mpaka ameamua kumrudia yule, afu ni mzazi mwenzie. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na ukifuatilia Rayvanny alikaa kimya kwa muda mrefu sana, ushaona, baada ya kuachana na Paula. Angekuwa mwingine angeweza kumtafuta hata mwanamke mwingine angepita naye, yani zile stress inamaanisha kwamba wale ni watu ambao walikuwa wanapendana, ila kuna kipindi tu ambacho walikipitia ambacho walipishana tu kidogo wakaamua watengane. Yeah.
Pia tunaona katika birthday ya mume wa Nandy, hapa ni birthday ya Billnass, aha, ambaye anafaa kwa William, jina lake kabisa lile William la ubatizo. Tukaona ndugu yetu huyu Rayvanny na Marioo kidogo hawakupata, yani like hawakusalimiana, na ilikuwa ni sio kawaida kutokana na wao walikuwa na ukaribu fulani previously, lakini katika hiyo birthday ikaonekana kwamba pengine source ya hao watu kutokusalimiana, kwa sababu tunaona nao Paula yuko, inasemekana yuko na mahusiano na Marioo, maybe hiyo ndio source ya hao wawili kuto kupeana hai.
Unajua kila mtu unajua kila mtu ana mawazo yake, pengine labda wakuonana, ushaona, au wamekutana, ila kila mtu ana masababu yake na mawazo yake, anawahi nini, ushaona. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Mbona sehemu nyingi tu wasalimiani wanapishana, lakini watu wameangalia tu pale baada ya mtu kuwa huyu na huyu, basi wakaunganisha matukio. Mbona Rayvanny mwenyewe anasema siwezi nikamchukia mwanaume mwenzangu kisa mwanamke. Yeah.
Unadhani kwa nini wasanii mashabiki zao wanakuwa na wataki sana endapo msanii na msanii kupishana tu bila kusalimiana? Lazima mara wamekutana wapi, maybe supermarket au katika show au katika hizo party, usiposalimiana tu inakuwa like a beef.
Na hususan kwamba wameunganisha matukio. Rayvanny alikuwa na mahusiano na huyu afu kamchukua huyu. Kwa hiyo watu wakaamua waunganishe matukio kuwa hii ni beef. Si unajua watu wanatengeneza content tu. Yeah.
Mimi kushukuru sana kwa hayo machache ambayo tumeyazungumza kuhusiana na jambo kubwa ambalo lilikuwa linaumiza au lilikuwa na maswali mengi katika vichwa vya watu, lakini I hope now wamepata kitu kutokana na hii story nzima ambayo inahusu watu hao Rayvanny, Marioo na bibie mwana wa Kajala Masanja, si mwingine bali ni Paula. Nikushukuru sana kwa yale ambayo ulikuwa na sisi toka hapo tunaanza mpaka sasa tumefika tamati. So kitu cha msingi tu ni kuwa drop your comment there, and na sisi tukipata time like tutakuwa tunapitia pitia comment zako. Usichoke comment, comment uwezavyo, like uwezavyo, share links uwezavyo. You know what? Kuna kitu special for you we are going to do. We gonna do special for you. Fety Media, better for life. Asante sana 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 sana.